Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Kenyan content creator Diana Marua, mkewe Kevin Bahati, amejipata into a state of depression kwa kurisk kupoteza her ambassadorial deals. Ni baada ya kesi ambayo ilikuwa dhidi ya rape accusations against Kenyan musician Willy Paul kuweza kutupiliwa mbali. Ni baada ya koti kuweza kufind out kwamba evidence ambayo ilikuwa presented haikuweza kuwa obtained via the law of Kenya, na ikaweza kufanya koti kuweza kutupilia mbali hii kesi ambayo ilikuwa against Willy Paul. Willy Paul mwenye furaha sana na akaenda mbele na kuweza kudeclare kwamba koti imeweza kumdeclare kuwa innocent, na alisema hivi kwenye statement yake: "I was once paraded online in a staged arrest my home and taken to police station with intent to have me take plea for non-existence offense which was actuated by malice with the aim of humiliating me. But now I'm grateful to the office of the Director of Public Prosecutions for carrying out their duties with integrity and examining the case against me in accordance with the Constitution. After evaluating the evidence independently video, a letter dated April 15, 2024, the office of the DPP confirmed that the evidence preferred against me was illegally obtained, thus inadmissible in a court of law." And also Willy Paul alienda mbele na kuweza kucaption hii post yake na kusema, "I didn't want to post this, but I have no intention of messaging anything for anyone, but people need to know what really happened. People need to know the truth. Yet it's about time and I hope all the corporates get to see this." Na hapa naongelea hizi kampuni ambazo zinafanya kazi pamoja na Diana Marua ambazo zimempa ambassadorial deals kuweza kucancel all ambassadorial deals kwa sababu she's a liar, na si vyema kabisa yeye kuweza kufanya kazi na kampuni kama hizo kwa sababu yeye si mtu wa kuaminika kulingana na Willy Paul. Guys, what's your comments about this?